Yes, karibu sana mpenzi msikilizaji. Simulizi Club ni chemchemi ya elimu na burudani mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Hapa utapata simulizi za maisha, uchawi, visa, mikasa mbalimbali, bila ya kusahau zile simulizi za kijasusi, yani simulizi za kipelelezi na zile simulizi nyingine zote ambazo unapenda kufuatilia, basi zote zinapatikana hapa. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, subscribe, like, share na comment pia. Usisahau kututafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Simulizi Club ni jina ambalo tunatumia huko kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Pia mtunzi wa simulizi hii anaitwa Saad Salum Mzola. Simulizi inaitwa Sitaki Kukumbuka. Tuianze sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri kabisa. Muda huo tulikuwa tumelala kitandani, mimi, mume wangu, huku tukiwa na mtoto wetu mdogo mwenye umri wa miaka 5. Ulikuwa ni wakati wa usiku. Mtoto wetu alilala katikati yetu. Namzungumzia Khairat. Nilistuka sana baada ya kumwona mume wangu akibubujikwa na machozi. Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana kichwani kwangu. Tena maswali yenyewe yakawa yanakosa majibu kabisa. Na hii imetokea baada ya yeye kumtazama sana Khairat. Alitumia muda mwingi sana kumtazama. Mwanzoni nilikuwa sijui anawaza nini, maana si kwa kumtazama vile. Nikamuuliza swali, ni kitu gani ambacho kinakuuliza baba Khairat? Swali hili kwake lilikuwa gumu. Akajikuta anazidi kulia tena kwa uchungu sana. Na safari hii ilisikika sauti yake tena ikiambatana na kwikwi. Aise, niliogopa sana. Kipindi hiko Khairat hakuwa mdogo kivile, alikuwa akijitambua kwa kiasi fulani. Si unajua tena watoto wa siku hizi. Miaka 5 kwake ilimfanya ajue vitu vingi sana. Nikaendelea kumhoji mume wangu ili kutaka kujua kitu. Unajua baba Khairat, unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Kwani una nini? Sitaki kukumbuka. Majibu yale yalikuwa mepesi sana. Ukweli ni kwamba bado nilikuwa sijui kitu kabisa. Nikaendelea kujiuliza maswali. Ana maana gani? Sikutaka kumwacha. Nikaendelea kumdadisi. Usumbufu wangu wa maswali mfululizo ulimfanya afunguke. Kuna kitu nimekumbuka mke wangu. Ni kitu gani mume wangu? Nikamuuliza. Nikimtazama mtoto wetu Khairat, nakumbuka vitu vingi sana. Yaani wewe acha tu Mungu aitwe Mungu. Nimeamini kweli hakuna ajuaye kesho yake. Kweli nimeamini kwamba hakuna ajuaye kesho yake. Mungu anisamehe sana. Anisamehe sana. Kwa maneno haya nikaanza kuhisi kitu. Nikachukua kitambaa chepesi na kuanza kumfuta machozi. Wakati haya yanaendelea, mtoto wetu Khairat alikuwa yuko macho na alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea.
Naye akaanza kulia. Unajua nini? Khairat alikuwa anampenda sana baba yake, na muda wote alikuwa anapenda sana kuwa karibu naye. Hata baba yake anapokuwa kazini, yeye hukosa amani. Wakati mwingine uniambia nimpigie simu baba yake ili aongee naye. Unadhani alikuwa na kitu cha maana sana ya kutaka kuongea naye? Eti baba, utarudi saa ngapi? Huwa anamuuliza. Niko njiani mwanangu, narudi. Unataka nikuletee nini? Rudi na juisi baba. Baba yake alimzoesha sana vibaya. Kila anaporudi nyumbani basi humletea juisi ya embe. Na siku kama hajarudi nyumbani na juisi basi hapakaliki kabisa. Tuachane na hayo. Nikaendelea kumhoji mume wangu ili nipate kujua mengi kutoka kwake. Unajua nini mke wangu, bado najutia yale maamuzi yangu na sijui nilikuwa ninawaza nini. Leo tupo na mtoto wetu, tuna furaha. Ingekuwaje ungeyachukua yale maamuzi ya nani leo angekuwa faraja yetu? Muda ule ule niligundua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimliza mume wangu Baba Khairat. Sikutaka aendelee na ile simulizi. Nikaanza kujihisi vibaya sana na kuhisi chango la uzazi kuanza kuniuma. Hii ilikuwa ni simulizi ndefu sana, sio mbaya hata wewe ukijua, huenda utajifunza kitu maishani. Wakati fulani nikiwa msichana wa makamu, nilijikuta nikiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu mume wangu wa sasa, yani Baba Khairat. Ukweli kwamba tulikuwa tukipendana sana kipindi hiko. Alikuwa hana hili wala lile, alikuwa hana kazi ya maana sana zaidi tu ya kubangaiza mitaani. Huwezi amini, lakini nilikuwa nampenda sana. Hali yake haikufanya nimchukie. Wasichana wenzangu walishindwa kunielewa kabisa. Niliwezaje kumpenda mtu ambaye hakizi mahitaji yangu muhimu? Mimi niliendelea kumpenda tu. Sikujali maneno yao, masikio yangu niliweka pamba na sikusikia la mwazini wala la mnadi swala. Niliendelea kumpenda. Tena nilimpenda kama alivyo. Wakati fulani nilipata ujauzito. Kitendo hiki kiliwakasirisha sana wazazi wangu. Kwanza walitaka kujua ni nani aliyenipa ujauzito huu. Ulikuwa mtihani mkubwa sana kwangu, asikwambie mtu. Maana baba na mama yangu walikuwa ni watata sana, hauwezi amini. Walilitia bange jambo hili. Hamna namna, niliamua tu kumtaja. Wazazi wangu walitaka yule kijana aliyenipa ujauzito ndiye Abduli, huyu huyu baba wa mtoto wangu, jina ni Abduli. Wakamtaka aje nyumbani wamoji. Bila ya kusita nilienda kumpa taarifa zile. Mungu wangu, mbona nilijuta. Alikasirika sana. Kwa nini umefanya haraka sana Khairati? We unadhani itakuwaje? Wazazi wako watanielewa kweli? Eh? Umeniweka kwenye wakati mgumu sana. Kwa nini? Eh? Kwa nini usingeniomba ushauri mpenzi jamani? Abduli akaanza kunilaumu. Huu si wakati wa kulaumiana Abduli. Hebu twende kwanza kwa wazazi wetu ukawasikilize, uweze jua watasemaje. Yaani kusoma haujui, hata picha hauone.
Najua tu watataka nikuchukue ukaishi kwangu.
Hiki ni kitu ambacho Abdul alikuwa anakiogopa sana, na ukizingatia ana kazi maalum. Siku iliyofuatia Abduli alikuja nyumbani kwa wazazi wangu huku akiwa na hofu kubwa sana. Baada ya kukutana na wazazi, alijuta. Abduli alikubali kuwa ujauzito ni wake. Baba na mama yangu walinifukuza pale nyumbani. Walinitaka nikaishi kwa Abduli. Katika mazingira ya utatanishi, Abduli alinitaka nitoe ile mimba kwa madai kwamba hana uwezo wa kuilea, kwani maisha yake ni magumu. Kwa kweli alinikela sana, nami nikamwambia siwezi kufanya kitu kama hiko, kwani kiumbe cha tumboni kinakosa gani? Niko tayari kubaki mwenyewe, lakini siko tayari kuchukua maamuzi kama hayo magumu. Huwezi kujua kesho yake, huenda ukawa msaada mkubwa sana kwetu.
Nalijua hilo Hailati, lakini sio kwamba napenda. Je, nitaweza kumlea wakati sina kazi maalum?
Kulea mimba sio kazi, kazi kulea mtoto. Najiuliza uko mbele itakuwaje?
Ujue nakosa majibu kabisa, Lairat.
Jipe moyo Abduli, utashinda tu. Abduli alilipokea hili kwa shingo upande. Nikahama nyumbani kwa wazazi wangu na kwenda kuishi na Abduli. Tukaanza maisha mapya. Hali yetu ilikuwa mbaya sana. Kuna wakati tulilala njaa kwa kukosa chakula. Kuna wakati tulikula mlo mmoja tu kwa siku. Mungu amtupe mja wake. Abduli alipata kazi kampuni fulani hivi. Kwa kiasi fulani hivi hali ya maisha yetu ikabadilika sana. Wakati huo ujauzito wangu ulikuwa na miezi kama 8 hivi. Hivi ulibaki mwezi mmoja. Kwa uwezo wa Mungu nilijifungua salama mtoto wa kike na tulimpa jina la Khairat. Maisha yetu yalikuwa mazuri sana kwa kipindi hiko, yani weacha tu, na ndio maana sitaki kukumbuka kabisa. Hiki ni kitu ambacho kilimfanya Abduli akumbuke ya nyuma. Ingekuwaje ambapo ningekubaliana naye kutoa ule ujauzito? Alipomtazama mtoto wake Khairat, alijisikia vibaya sana. Alikumbuka mengi sana. Baada ya kumbembeleza Khairat, alinyamaza na aliniuliza swali ambalo lilinitoa machozi. Mama, ni kitu gani kinamliza baba? Nikashindwa kabisa kumwambia kweli. Ningeanzaje sasa? Na akijua itakuwaje? Nikaanza kuzuga na kumwambia, hamna kitu, baba anaumwa kichwa, muda si mrefu atakuwa sawa. Mara akatokea baba yake.
Mwambie tu, hakuna sababu yoyote ya kumficha. Nataka ajue kuwa bila ya wewe yeye asingekuwepo duniani kwa sasa. Nataka ajue kuwa nilikuwa na mawazo sana ya kijinga huko nyuma, na nataka kutumia nafasi hii pekee kumwomba msamaha kwa hili.
Mume wangu Abdul alisikika akisema, hapana Abduli, halitakuwa jambo jema. Nisingependa mtoto wetu Khairat ajue chochote kile, na ibaki siri yetu tu wenyewe. Kwa nini uwe hivyo?
Basi tu, nikamjibu.
Wakati tunaendelea na mazungumzo yetu, Khairat alikuwa makini sana kutusikiliza. Ndiyo kama nilipokuambia hapo awali, Kipindi hiko alishaanza kujua baadhi ya mambo. Kwa kweli kabisa sikupenda asikilize yale mazungumzo yetu. Nilikuwa naogopa sana. Unajua nini? Angejua baba yake alikuwa anataka kuitoa mimba yake. Hii inaweza kumfanya amchukie. Nilihisi kupandikiza chuki kwa mtoto wetu. Wewe unadhani ingekuwaje? Na ndio maana sikutaka Khairat ajue chochote kilichotokea huko nyuma. Ghafla binti yetu Khairat alivunja ukimya, akisikika akisema maneno haya hapa. Kwa nini mama hautaki nijue? Nami nikamuuliza swali, unataka kujua juu ya nini? Nikamuuliza swali huku nikiwa nimemkazia jicho. Ni kama nilikuwa namtisha vile ili asiendelee kuoji. Ni kama nilikuwa namtisha vile ili asiendelee kuoji juu ya ile mada iliyokuwa hewani kwa muda ule. Hii haikusaidia kitu kabisa. Khairat akaendelea kuuliza maswali. Baba, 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 hebu sema kitu nisikie. Ni kitu gani kinakuuliza? Nahitaji kujua baba. Mume wangu Abduli alinitazama usoni, kisha akamtazama mtoto wetu Khairat na kuanza kusema,
Leo kuna kitu mwanangu Khairat nataka ujue, na nitatumia nafasi hii pia kukuomba msamaha. Endapo utanisamehe itakuwa heri sana kwangu, na endapo utakataa sitakuwa na lawama kwako. Nalisema hilo kutoka moyoni.
Khairat alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua. Haya, niambie baba. Hawezi amini, mume wangu Abduli alimsimulia kila kitu binti yetu Khairat. Yaani hakumficha kitu chochote kile. Alimwambia mahusiano ya mapenzi yalivyokuwa ya utata. Alimwambia vile nilivyobeba ujauzito wake na kufukuzwa nyumbani kwetu. Bila ya kusahau, alimwambia jinsi gani kipindi hiko alivyokuwa na maisha ya shida. Kwa kifupi, alimwambia kila kitu. Mwisho kabisa alimwambia juu ya maamuzi magumu aliyoyataka kuyachukua. Ni yale ya kutaka kuitoa mimba yake. Na alimwambia ni jinsi gani sikuwa tayari kufanya kitu kama kile. Muda huo Khairat alikuwa makini sana kumsikiliza. Taarifa ile ilimuumiza sana binti yetu Khairat. Nyuso yake ilionekana iko na sononeko kubwa sana. Katika hali ya kushangaza, akaanza kububujikwa na machozi. Nilijisikia vibaya sana. Hawezi amini, nilimwambia mume wangu Abduli maneno makali sana. Yaani, umepata faida gani baada ya kumwambia kila kitu binti yetu? Unadhani yeye atakuchukuliaje?
Kivyovyote vile, nimeamua kumwambia ukweli ili kuushusha mzigo ulionielemea kichwani. Siku zote nimekuwa mtu ambaye sina amani kabisa. Nafsi yangu ilikuwa inauma sana kila nikimtazama binti yetu. Nilikuwa najiona mnafiki mkubwa sana kwake. Ni kweli kwamba nimeshindwa kabisa kuvumilia. Acha tu ajue.
Nami nikajikuta nabubujikwa na machozi.
Pole sana baba, ulikuwa hulijui ulitendalo. Aise, niliogopa sana. Hairat aliongea maneno haya pasipokuwa na chembe yoyote ya hofu. Alionekana kama mtu mzima fulani hivi. Maneno yake yalimfanya mume wangu Abduli azidi sana kulia. Wote kwa pamoja tukajikuta tukilia sana.
Hairat, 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 nimekuita mwanangu mara tatu. Ninahitaji msamaha wako. Nilikuwa nina uwezo wa kukuficha. Nilikuwa nina uwezo wa kukuficha, lakini isingesaidia kitu. Nilikuwa na kitu moyoni.
Pole sana baba, nafurahi kusikia hivyo. Unajua nini baba, siku zote ukweli humwacha mtu salama. Kwanza, nimefurahi kujua. Pili, nimependa vile ulivyoamua kuomba msamaha. Ni ishara kwamba umekosea makosa yako. Na kwa nini usipate msamaha? Nimekusamehe baba yangu. Kuwa na amani kabisa babangu. Na hili nalisema kutoka moyoni mwangu. Sina kinyongo na wewe kabisa babangu. Naomba uniamini.
Da, furahi kusikia hivyo Hairat.
Mume wangu Abduli alimwambia hivyo binti yetu, kisha akanigeukia mimi na kusema, kama wewe uliweza kumsamehe na kuendelea kuwa na baba yangu, mimi ni nani? Nikajikuta nashusha pumzi. Muda ule nikachukua kitambaa chepesi na kuanza kumfuta binti yangu machozi, Hairat. Mume wangu Abduli naye akaanza kunifuta machozi. Kwa kiasi fulani amani ikaanza kurejea. Utulivu ukachukua nafasi yake.
Yaani, we acha tu. Ndiyo maana sitaki kukumbuka. Yes, simulizi yetu imeishia hapo. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Saad Salum Mzura. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0716 19 70 66. Nami unaweza kunipata kwa WhatsApp namba 0683 14 18 81. Simulizi Club ni chemchem ya elimu na burudani. Hapa utapata simulizi mbalimbali. Karibu uendelee kuenjoy simulizi zetu hapa. Karibu kwa maoni na ushauri hapo kwenye comment. Karibu sana.